Mtema logodi kalonga yena yena kalonge kamlongele mama miago mzuri wa msila kasi. Mtema logodi kalonge yena yena kalonge kamlongele mama miago mzuri wa msila kasi.
Nakusikiliza mzee wangu.
Nimekuja mganga, na lengo la kuja hapa, nina shida. Nina mwanamke nimemchumbia, nimeshatoa gharama zangu nyingi sana, nimeshauza mashamba yangu mengi sana. Nina imani utanisaidia, na kipindi cha nyuma nilishafanyaga kazi na marehemu baba yako, kwa hiyo na wewe utanisaidia.
Kweli unahitaji msaada kutoka kwangu?
Nahitaji msaada, nahitaji unisaidie.
Sina adhabu nyingine yoyote zaidi ya kifo. Naomba kalifikirie hilo.
Ina maana utashindwa kumpa adhabu hapa hapa duniani mpaka umuue?
Adhabu yangu ni kifo. Nenda kalifikirie hilo.
Mtema logodi kalonge yena yena kalonge kamlongele mama miago mzuri wa msila kasi. Mtema logodi kalonge yena yena kalonge kalongele mama.
Zuena, nakupenda sana Zuena. Wewe ni mwanamke pekee uliobeba moyo wangu. Kuna mwanamke yoyote hapa kijijini na mweka ndani ya moyo wangu zaidi ya kwako wewe. Lakini sasa kuhusu swala la kutoa posa, nilishaongea na dalali Omari, kesho anamleta mtu aje kuliangalia lile shamba langu. Kuna muhindi mmoja anakuja kutoa pesa lile shamba. Nitalikata, nitauza kama eka 5. Hiyo kwa ajili ya kutoa posa na maandalizi ya ndoa. Lakini zile pesa ambazo nikupatia shilingi 500,000 zile kwa niaba ya matumizi madogo madogo. Nakupenda sana Zuena.
Nakupenda pia. Mimi naomba niseme kitu kimoja. Kwanza mimi nashukuru kwa vitu ambavyo unanifanyia. Na naomba nikuahidi kitu. Nitakupenda daima.
Asante. Nimefurahi sana kusikia hivyo Zuena. Katika ndoto zangu nilikuwa nahitaji mwanamke kama wewe ili safari yangu nifike salama. Tumuombe Mungu, Mungu atuamshe salama. Kesho dalali Omari anamleta jamaa yule, naenda kukata pale eka 5, nitamuuzia. Nitatoa mahari nusu na nitakupatia hicho kiasi cha pesa ambacho ulichoniambia unahitaji kufanya biashara. Nitakupatia. Sawa? Zuena, hivi unataka nifanye nini kwako? Kumbuka mimi nina malengo na wewe. Na ukae kujua mimi na wewe tuna safari tunakwenda, lakini bado hatujafika. Nimefanya vitu vingi kwa ajili yako, nimepoteza gharama zangu nyingi kwa ajili yako. Leo yule mtoto atakwambia nini? Au kwa sababu ametoka mjini yuko ametoka kusoma, pale alipo hana degree wala diploma, yupo yupo tu. Atakwambia nini? Atakushawishi na nini?
Mzee Ngagoya, mbona unanitilia zana mbaya? Mimi siko na mahusiano na yule kijana. Na isitoshe ni mtoto mdogo sana kwangu. Hayo ni maneno tu ya mitaani. Ukisikiliza maneno ya mitaani yatatugombanisha. Mimi siwezi kufanya hicho kitu.
Kwa muonekano ule, na mimi mwenyewe nimewaona. Mnafikiri mtu atakwambia nini pale?
Ni kitu gani atakuelezea? Ni kitu gani atakwambia? Sasa nakuhakikishia na nakwambia tukio lile sitaki lilitokeze tena, iwe mwanzo na mwisho. Nakupenda sana na nakuhitaji mpenzi wangu. Sawa?
Sawa. Kwambie kitu. Kwanza nakupenda.
Na mimi pia.
Na sifikirii kukusaliti. Na kitu kingine, utanikubalia nikikwambia?
Na mimi nitakukubalia mpenzi wangu. Mimi na wewe tena.
Nilikuwa naomba leo nije nilale kwako.
Ah, basi sawa. Tutakuja mida kama saa mbili mbili.
Kweli?
Sawa.
Sawa.
Kijana, wewe ni kijana mdogo sana. Na lengo la kukuita hapa ya kukwambia naomba uachane na Zuena. Zuena ni mchumba wangu mimi, na mimi nimeshatoa posa. Nimepoteza gharama nyingi sana kwa ajili ya Zuena. Nimefanya vitu vingi sana kwa ajili ya Zuena. Kwa hiyo wewe ni kijana mdogo, wewe ni niseme ni mjukuu wangu, na sio ni mjukuu, wewe ni kining'ini changu. Naomba uachane na Zuena. Nina uwezo wa kukufanya lolote, lakini kihekima na kiungwana nimeona bora nikuite nikwambie na kukwambia achana na Zuena. Itakuja kukukosti kijana.
Zuena ndiye anayenishobokea mimi, sio mimi namshobokea Zuena. Hivi ukinitazama tu naweza kuwa na Zuena? Mimi siwezi kuwa na mwanamke yoyote hapa kijijini.
Kijana, toka ulivyokuja hapa katika hichi kijiji, uhusiano wangu mimi na Zuena naona umekata kwa ajili yako. Nakwambia na kuhakikishia, achana na Zuena. Nilikuwa na uwezo wa kufanya kitu chochote, lakini kiungwana na kiustaarabu inabidi nikuite nikwambie. Nakwambia achana na Zuena.
Zuena ni nani? Father, be careful. Mimi siwezi kuwa na Zuena. Nimeacha wanawake wengi sana mjini, na naomba utambue na umwambie, sijui ni mpenzi wako, sijui ni mke wako, aachane na mimi. Mimi sio levo zake.
Nimekuja mganga, kwa mateso anayonipa yule binti. Sasa nimeungana na wewe, naomba umuue.
Naweza kuifanya kazi yako, ila unatakiwa uwe na kifua kama mtoto wa kiume. Endapo utaenda tofauti na agano hili, basi itakuwa matatizo makubwa kati yako na ya kwangu mimi.
Kilanga e mama kilanga, iye iye na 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 kilanga e mama kilanga. Iye iye na kilanga e mama kilanga. Iye iye na kilanga e mama kilanga. Iye iye na kilanga e mama kilanga.
Kazi yako nimeshaimaliza. Majibu ya kazi hii utaikuta huko uendapo. Unaweza ukaenda.
Haya, asante sana baba.
Kilanga e mama kilanga. Iye iye na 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 kilanga e mama kilanga.
Baba! Baba!
Nini? Nini? Eh?
Nimemwona Zuena. Yule ambaye alishakufa tukamzika.
Mwanangu, mtu akishakufa, akishazikwa hawezi kuonekana tena. Zuena wewe ulishamweka sana kwenye kichwa chako na ndio maana mumuona. Naomba uachane na hizo habari mwanangu. Huyo sio Zuena. Ndoo iko wapi?
Ndio nimeacha huko huko. Lakini nimeona kwa macho yangu mawili.
Achana na hiyo ndoo, nitaenda kuichukua mimi baadaye. Naomba ukaniandalie msosi nile. Hizo habari naomba uachane nazo mwanangu, sawa? Achana na hizo habari. Sawa? Kaniandalie msosi nile.
Mzee Ngayogoya, hivi inawezekanaje mtu afe alafu arudi tena duniani? Tangu nizaliwe sikuwahi kusikia hadithi wala kuota ndoto za Alinacha na wala kuona kitu kama hiki. Nimeshafanya kazi kubwa kubwa sana na sikuwahi kufeli hata siku moja. Hii kazi ndogo tu. Au hawa mabinti wako mapacha?
Hapana mganga. Yule binti namfahamu toka yupo kwenye tumbo la mama yake. Yule binti amezaliwa yeye kama yeye tu, ni mmoja tu. Au haujafanya kazi vizuri mganga? Lakini mbona tushahudhuria kwenye msiba wake?
Hapo kuna tatizo kubwa, tatizo kubwa sana. Lakini usijali, hiyo kazi.
Umeua mtu, nimekutana naye, nimemuona live, unasema umeua. Na yule ni nani alozikwa? Nimemuona kwenye mboni za macho yangu.
Katika kazi zangu sijawahi kufeli.
Nakwambia yupo, nimekutana naye. Ni yeye.
Mbona umeacha wapi? Mwenyewe kwa kusindikiza wewe.
Anayeamini kwamba tubaki kwenye misingi ya kanuni safi na kuwa tutapambana na lolote litakalo.
Asante kwa chakula. Asante pia nami kwa kukula.
Mama Rose, ni wewe? Naitwa Hawa, ni rais wa serikali ya wanafunzi. Nice to meet you, Hawa.
Zuena, hebu nielezee
Ni kama ndoto. Naandika makala kuhusu kampeni yako.
tatizo ni nini?
Kama mtu hujawahi kuangalia, nimefikia hapa.
Una ndoto za kuzifikia. Hatuwezi kufanya chochote kile kukuharibia usizifikie.
Zuena, yaani mimi mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa.
With that said, naungana na
Yaani sijui shida ni nini. Yaani sijui, nikikwambia sijui namaanisha.
watu wanahitaji kiongozi kama wewe.
Sielewi chochote.
So, let's pay these people. Tukufikishe Ikulu. Mwanaume huyo.
Zuena, yaani akili yangu haipo sawa kabisa.
Tuna kikundi chetu. Kesho tutakuwa wa kwanza kwenye mstari wa kupiga kura.
Yaani nahisi
Itakuwa ni mara yangu ya kwanza kupiga kura.
kama nimechanganyikiwa au ni akili yangu ya kawaida, maana sielewi.
Nimetimiza miaka 18 kwa najivunia kukupa kura yangu.
Zuena, wewe umekufa, umezikwa, tena nimeshuhudia jeneza mbele ya macho yangu linapita hivi. Na kushangaa leo nakuona ukiwa mzima. Zuena, hili ni tatizo kubwa sana.
Pigia tunakapigia makofi.
Zuena, yaani hivyo unavyoshangaa wewe ndio hata mimi mwenyewe nashangaa.
What are you talking about? Hebu naomba mwalimu anayefundisha anatuition anaitwa nani?
Yaani sielewi kwa nini na imekuwaje. Ila ninachokuomba, naomba unisaidie rafiki yangu.
No, usinijibu hilo. Timu ya mpira anayochezea Junior inaitwaje?
Nakuomba.
Hapa kutakuwa na tatizo kubwa sana. Sasa asubuhi tujiandae kwa safari, twende kwa mjomba.
Sawa.
Yeye anaweza kutusaidia. Kwa sababu mpaka nashindwa.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ila ninachohitaji tu ni msaada wako.
Basi usijali, anaweza akatupa mawazo au akatupa msaada mwingine. Hili ni tatizo kubwa sana rafiki yangu, pole.
Nishapoa.
Pole.